Jina naitwa Salum Ramadhani Mwenegoha, mkazi wa huku Kombo. Kilio chetu hapa nyuma ya jengo ya shule ya Mtakuja ya Kombo, kuna mfereji uliotokea ndani ya jengo la shule kuelekea chini huku kwetu tunakoishi sisi. Sehemu hizi na kero ya muda mrefu, viongozi waliokuwa madarakani tokea serikali za mitaa ya kina Gungurugwa mpaka wamekuja hao wengine mpaka kufikia hivi sasa, mpaka meya hivi sasa hapa sehemu hizi wanapita, au kama na kamati yake hapa serikali ya mtaa wenyewe wanasema ni watu wa mazingira. Haya mambo wanayaona, lakini hawana jawabu nalo na wala hakuna jambo wanaolishughulikia. Kwa hiyo sisi kero yetu, majengo sasa hivi yako kwenye hatari kwa sababu ya mfereji huu, namna unavyoongezeka. Unaona namna unavyoongezeka. Kimejengwa kidaraja hapa kama kivuko cha kuvuka. Hiki kivuko hakiko katika kiwango, kimekuja kuziba, yani sehemu sasa maji yanayotoka na huko yanavuna takataka, yamekuja kuziba sehemu zile, maji yakaanza kupasua na kuingia kwenye miji ya watu. Kulikuwa na njia watu walikuwa wanapita, wanaotoka bondeni walikuwa wanapita. Hivi sasa sehemu iliyokatika iko karibu bado futi 2 tu kufika kwenye majengo ya watu.
Unadhani kuna athari gani?
Athari hiyo iliyotokea sasa hivi ina maana kwamba sasa hivi majengo yanaweza yakaanguka, wakatuona sisi wahanga, kumbe tunakusudiwa, kwa sababu huu mfereji unawezekana kujengwa, ila hawataki kutufanyia huduma ya ujenzi.
Unadhani kuna nyumba ngapi ambazo zinaweza kuathirika?
Hapa kuna nyumba karibu 6 ambazo ziko upande wa kulia na upande wa kushoto, ambazo hizo ziko kwenye hatari wakati wowote, iwe mvua ndogo iwe mvua kubwa, kwa sababu mfereji sasa hivi kama utakuja nyuma, ina maana bado kama kuna yadi 3 tu kufika kwenye jengo lenyewe la shule.
Kuna athari gani zilizowahi kutokea kutokana na
Athari zilizotokea mpaka sasa hivi kuna vyoo karibu 3 vimeshaondoka hapa vya wenyeji, na hivi sasa hivi kuna choo karibu, yani bado futi 2 tu kiondoke na kile choo. Choo kingine kilikuwepo kule kimeondoka, na mpaka sasa hivi wamejenga choo cha temporary kwa sababu ya mfereji hauhudumiwi.
nini kifanyike kwa serikali sasa?
Sisi tunaomba serikali kwa sasa hivi waje watuhudumie mfereji, kwa sababu huu mfereji tokea kipindi cha nyuma walipokuwa wanakusudia kujenga mfereji, sisi wenyeji tuliambiwa kwamba mtenge nafasi ili upite mfereji kwa ramani zao walizozichora. Tumekubaliana huko yanakopita hayo maji, kila sehemu walitenga eneo la kuonekana kwamba kama wataendeleza kujenga maeneo yako wazi ya kujenga mfereji, kwa sababu tulishauriwa na wenyewe walikuwa pa sehemu katika sehemu walizozipima wamekubaliana, watu akaweka maki za kuonekana kwamba hapa mfereji unaweza ukajengwa hata tukawa salama. Mfereji huu unakusanya maji ya sehemu yote ya Mtakuja, eneo la Mtakuja, maji yote njia kuu ndio hii. Kwa hiyo huko mvua ikishanyesha, washaona gari ya sita imekuja, kila mtu anamimina taka zinakuja sasa hapa, kwa sababu korongo hili halisafirishi taka, ndio zinakuja hapa sasa. Mtifuko unaotokea na hapa, mvua hata ikikatika, watoto hapa wanapata matatizo, kwa sababu hapa ishakuwa dampo ambao bora kabisa ingelikuwa kuna ukavu, lakini hapo kuna maji chini na mazalia ya wadudu aina mbalimbali. Hapa watu wanaathirika. Mbu hivi sasa najua linalotoka wanazaliwa hapa, wakitoka hapa wanaingia kwenye majumba ya watu, wanawatibia watoto na wakubwa. Tatizo hili ni kubwa, halikuanza leo.
Napata athari sana kwa sababu unaona pale mitakataka ndio ile pale. Sikai nje na pale sipati nafasi wala ya kula. Nimekutwa na kaa ndani kutokana na nini? Hatari ninazozipata pale.
Labda ombi lako ni nini?
Ombi langu mimi waje watusaidie.
Lakini naomba serikali watusaidie kutokana na hali ni mbaya, harufu mbaya, takataka ndo zinazidi siku hadi siku.
Kuhusiana na changamoto ya wananchi wa mtaa wa Kombo, Meya wa Jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Omary Kumbilamoto amefafanua hivi, lakini pia alikuwa kwenye ziara katika mtaa huo akikagua ujenzi wa shule ya Mtakuja ambapo upauaji wa madarasa hayo unaendelea.
Kwanza nichukue fursa hii ya kuwashukuru waandishi wa habari kwa kuja kututembelea katika kata yetu ya Vingunguti. Leo nilikuwa na ziara ya kukagua ujenzi au ukarabati ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaufanya, jumla takriban kama milioni 350 ameileta kwenye kata ya Vingunguti kwa ajili ya ukarabati shule hizi mbili.
Shule ya Kombo na shule ya Mtakuja. Lakini kama unavyojua kata yetu ina changamoto nyingi. Kulikuwa na changamoto kubwa, mvua zikipiga au zikinyesha watoto kwa hawana uwezo wa kwenda mashuleni, na wazazi muda wote wanawafungia ndani kwa kuepuka kwamba wanaweza kasomwa na mafuriko. Sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi tumekutana nao, tumekaa chini, tukaumisha kichwa, tukaona hakuna ufumbuzi zaidi ya kuwasaidia kujenga vivuko. Kwa tumejenga vivuko takriban kama 12. Kwa vimekuwa mkombozi mkubwa sana. Lakini mmenieleza kwamba kuna eneo mmekwenda kuna dampo, lakini vile vile kuna kama shimo ambalo wananchi wanatupia. Ni kweli ile eneo tunalijua na ukarabati wake kidogo ni mkubwa. Na tukasema kwa sababu tuna ukarabati wa hizi shule, acha kwanza tuanze na shule, tukishamaliza hapo ndo tutaingia sasa kuliangalia ile moja, kwa sababu changamoto za Vingunguti sasa hivi zinazidi kuisha. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na kesho kutwa tutakuwa na mradi wa barabara za lami katika mitaa yetu, lakini kama unavyocheki ukifika nje hapo tuna mradi wa maji taka ambapo huu sasa utaondosha magonjwa yale ya mlipuko, lakini mji wetu utakuwa ni mzuri sana. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi wa mtaa wa Kombo, hususan pale wanapoishi kwenye lile bonde, wawe na subira katika kipindi hichi. Sisi tunajipanga kuhakikisha kila kitu tunakiweka sawa.